2019 tukutane kileleni.
Okay, bana mchongo mzima ndo hapa kama nilivyoweza kukujuza bana, back to street langu jina naitwa RDJ Kileo mtu mbaya. Bana niko maeneo fulani hivi naizungumzia Masasi Rock Festival. Niko hapa naweza piga mastori na washikaji wa hapa, wakazi wa hapa kuhusiana na mchongo mzima ambao tunazungumzia mpaka kufikia kilele cha mlima wetu, au sio? Bana mlima wetu wenyewe ndo huu hapa ambao sasa hivi nimeanza kupanda hapa. Nitaweza fika mpaka huko, lakini leo nitaishia tu hapa hapa, ila wiki ijayo naweza nikaja kukuchana lini ambayo naweza nikafika hapa, naweza nikapanda nikapiga mastori na washikaji kaza kwa kaza. Mchongo mzima ndo hapa huu. Tukutane tarehe 6 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 hapa inazungumzia kilele cha Masasi Rock Festival, au sio? Hivyo usitoke hapo, shola kibaba baba ndo hili hapa. Na kama nilivyoweza kukuambia nitapiga mastori na washikaji kaza kwa kaza na kati ya wahusika wa maeneo haya atakuja kujitambulisha jina lake, then niweze kumsanua maswali gani ambayo anaweza akatuweka sawa raia ambao unanitazama sasa hivi ukapata kuelewa nini ambacho tunakizungumzia hapa. Bana, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mfaume Mfaume.
Bana, Mfaume ni mkazi wa hapa.
Mkazi wa hapa, mazingira yote wetu tunafahamu.
Bana, swali langu la kwanza nataka kujua kwanza kuhusiana na huu mlima. Kabla haujawa kivutio kama hivi tunavyoona, ulikuwa una faida nao gani? Na sasa hivi tunaelekea kuwa kivutio cha utalii, unadhani utakuwa na faida gani kwako?
Hapa karibu, kabla ya mambo yote ya utalii, palikuwa na mazingira yetu hapa, tunajifanyia shughuli zetu hapa za kuvunjavunja mawe, tunavunjavunja makokoto, tunajipatia riziki kabla ya hawa watalii hawajafika. Na walipotokea hawa watalii, mimi ndo ambayo naongoza ufahamu wa kupanda mlima na mazingira yote yayovutia kiutalii.
Okay, cha msingi zaidi uweze kubaki hapo hapo na maswali mengi ambayo naweza nikamuulizia. Bana, ushawahi panda huu mlima mpaka kileleni huko? Maana naona ni mkubwa mno. Ushafika mpaka juu?
Huu mlima mimi nimeshafika popote mpaka hewani kabisa huko juu kabisa msalabani huko. Nimeshapanda kwa mazingira yote nafahamu na ina mandhari nzuri sana. Na kuna sehemu unaenda ukaenda ukapumzika ukatulia ukalala zako hapo starehe na mandhari zote za jiji la Masasi ukaliona. Na liko vizuri sana.
Inasemekana huko juu kuna makaburi. Sasa makaburi hayo inakuwaje mlima kama huu mgumu, makaburi hayo wamechimba chimba vipi?
Hayo makaburi, yani unavyoiona huu mlima kwa Maindo, kuna sehemu ambayo unakwenda ambazo ziko vizuri tu, ziko tambarare, unaweza ukachimba sehemu ukapata kama kilomita fulani hivi kwa kwenda chini, kwa ndio unapata sehemu kama ya kumhifadhi mtu. Ndio maana nasema palikuwa na makaburi na pana makaburi kweli.
Masasi Rock Festival kuelekea kileleni, naizungumzia siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka inapotimia tarehe 9 tunaazimisha. Bana, una nini cha kusema juu ya mlima huu kuwa kitalii? Una nini cha kusema raia ambao wanakusikia sasa hivi na kukutazama?
Sasa hivi raia nataka niwahabarishe tu popote watakaposikia hizi habari, na kuna kivutio ambacho kitatokea, na katika kivutio hicho kuna kitu kama tamasha hivi kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9. Kuna vitu ambavyo vitatokea hapa, kwa hiyo karibuni sana kuviangalia hivyo vitu ambavyo vya kuvutia, na kuna mandhari ambayo ya mashindano, kuna mashindano yatakuwepo hapa, kuna mambo ambayo maonyesho kila zana mali ya hadi huko kileleni. Kwa hiyo ulipofika hapa kuna mambo mengi tu ambayo utaweza kuyaona yanafurahisha na mwenyewe utanogewa.
Au sio? Pamoja sana. Bwana Fresh, mshikaji wangu mimi hapa ndo huyu hapa, ndo mwenyeji wangu siku ya leo. Ameweza piga mastori na mimi kaza kwa kaza. Cha msingi zaidi usitoke.
Kwanza mimi jina langu Asha Muhammad Selemani kwa Makoma, ni mtoto wa Bikitungu ya mjukuu wa Mwenye la Nkumba. Umeelewa? Haya.
Aha, kumbe mwenye ambaye anazungumziwa hapa wewe ndo mjukuu wake.
Mjukuu wangu
Bana, kweli hapa tuko nyumbani. Bana, nilikuwa nasikia sikia tu mwenye na Mkumba, kumbe sasa wewe ndo mjukuu wake. Bana, mwenye mlima sasa huyu ndo mwenyewe sasa. Huyu ndo
huu hapa. Huu hapa mpaka kufikia kwenye utalii. Zamani hapa hatukujua utalii wala nini, tulikuwa tunakaa tu.
Okay. Bana, bibi ameweza kutuambia bana, kitambo walikuwa wanakaa tu, walikuwa hawajui kama mlima wao una faida gani, sijui hivi na hivi. Wao walikuwa wanaishi, lakini mambo sasa hivi yamebadilika, serikali wameweza kuingilia kati hapo bana, mlima tunawekeza kuhusiana na kuwa kitalii kwa sababu una vitu vingi sana, kuna mahistoria mingi sana ambayo yanasadikika. Hivi ni kweli ama?
Hapa faida nyingi sana. Faida yake ya kwanza, mali yapo hapa, unaona Sababu wa kuendelea kutafuta vile vitu hawapo. Sasa wamekuja hao na Kiswahili chenyewe. Mimi hapa nasema hapa tulipokaa pana mali mengi, hawa watalii tunawapokea, wamefika nchi hii.
Mimi jina langu Isa Rashid Isa Raisi Likuku. Mkazi wa hapa Masasi.
Mjomba, nataka kufahamu wewe ni mkazi wa hapa Masasi ama mkazi wa maeneo haya?
Ni mkazi wa maeneo haya, ni mzaliwa wa hapa.
Mjomba, kuelekea issue mzima ya Masasi Rock Festival, kiupande wako umejiandaje?
Nimejiandaa tu jinsi ilivyo kwa kuipokea vizuri, tena ninashukuru sana kwa sababu kuna mwanga wametuletea wa kupendeza.
Kiupande wako kuna changamoto zipi ambazo mnazipitia kuhusiana na issue mzima ya Masasi Rock Festival?
Sitaweza kuzungumza kwamba kuna changamoto mbaya kwa sababu binadamu ni kama ni binadamu, kwa sababu changamoto ni za kawaida tu za ubinadamu.
Okay. E bana, hivyo napiga mastori naye kaza wa kaza atakuja kuniambia mchongo mzima unaenda na vipi. Huku juu kuna sadikika kama kuna madini ambayo yanapatikana, ni ukweli?
Hayo madini yanaweza kupatikana, ni kweli yanapatikana, lakini muda walivyofika wazungu enzi ya zamani kufika hapo, ilikuwa wanachukua tu kiunyemela, sio kwa kuhakikisha kabisa. Kwetu sisi tulivyokikaa hapa bondeni, tunawaona tu wanapanda, wanakwenda, wanakusanya vitu vyao, mabegi yanavimba, wao wanatembea.
Sasa nataka kufahamu mchongo mzima uko hivi hapa hivi. Kiupande wako wewe unawaambiaje wana Masasi na viunga vyake kwa ujumla kuhusiana na hii issue?
Wana Masasi, mimi ninawaombea tu rehema nzuri kwamba tumeletewa mchongo mzima wa kupata faida sisi pamoja na wao. Ninachowaomba wazidi kufika kuja kuona tukio hili, kwa sababu huo mlima una mambo mengi huko juu. Kuna baraza ya kwanza, kuna baraza ya pili, kuna baraza ya tatu ya kupandia kule kwenye mnara. Alafu isitoshe mkono wa kushoto kama ni unakwenda huko, kuna sehemu moja ina pango mzuri la kusisimua sana. Ukifika hapo kuna baridi tu safi, unaweza ukapenda na unalala na ukafanya mambo yako kiutulivu.
Ibana mjomba, mpaka hapo umenishibisha vya kutosha. Ibana, neno la mwisho kwa watazamaji unasemaje kwanza, unawaambiaje watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi na kutusikiliza?
Nawasisitiza sana wafike siku ya siku ya tukio tarehe 6 mwezi wa 6.
Au sio? Ibana, sema Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni tukaangalie mambo ya kupendeza.
Hivyo yani bwana, mpaka kufikia hapo sina la zaidi, au sio? Mimi ngoja nikate mitaa, tukutane mwanzo wa matukio, au sio? Shola kibaba baba, back to street, RDJ Kilio Mtumbadi. Sha.
Naitwa Amida.
Amida ni mkazi wa maeneo haya.
Ndio.
Kuhusiana na issue ya Masasi Rock Festival 2019, naizungumzia tarehe 6 mpaka tarehe 9, kiupande wako umejiandaje?
Nimejiandaa kuyaangalia mashindano kwa sababu hayajawahi kutokea mashindano kama haya.
Kiupande wako wewe una nini labda la kusema kwa wakazi wa Masasi na viunga vyake?
Waje tu tuangalie mashindano. Waje, wajitokeze kwa wingi tu. Masasi na viunga vyake wajitokeze kwa wingi tuje tuangalie mashindano yetu ya mlima huu.
Okay, labda hata ushapata nafasi siku moja ukaweza kupanda mpaka kileleni?
Hapana, sijawahi. Naonaga tu, sijawahi kupanda.
Hata kwa mara moja uje kupanda kufanya shughuli shughuli za kijamii?
Hapana.
Kiupande wako unazungumziaje hili swala, umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa sababu ni moja ya vipaji. Wakazi tu wa Masasi waje kwa wingi tuangalie mashindano.
E bana, sema Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
Nini?
Masasi Rock Festival 2019.
Local Festival tukutane tarehe 6.
Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
Masasi Festival au Local, mimi sijaelewa bado. Nitamke vipi? Urudie tena.
E bana, mchongo mzima Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
Festival au Local Festival 2019 tukutane kileleni.
Kukwambia sasa hivi ni time ya kuweza kupiga mastori na wakazi wa maeneo haya hapa haya. Niko kipande kile kile ambacho nakizungumzia bana, hapa ni Masasi, au sio? E bana, habari yako sister?
Salama za sasa hivi.
Safi, tunazungumza na nani sasa hivi?
Zainabu Ali.
Niko na sister hapa kumwitaga Zainabu Ali, ataweza kutuzungumzia machache ambayo anayafahamu yeye bana kuhusiana na issue mzima Masasi Rock Festival 2019, anazungumzia mlima wetu kuwa wa kitalii. Bana, kiupande wako wewe umelipokeaje hili swala?
Nimelipokea vizuri na nimefarijika, napenda iwe hata kama kwenye kushiriki natamani kashiriki.
Una nini labda la kuambia wakazi ambao wanatuzunguka maeneo haya, anayezungumzia Masasi na viunga vyake? Una nini cha kusema?
Na niseme tu mimi naendelea kuwashauri kwamba wawe wanajiendeleza kuja kushiriki.
Nataka useme Masasi Rock Festival 2
Masasi Rock Festival 2019 tukutane Masasi kileleni.
Hivyo yani.
Mimi naitwa Douglas Kasembe, ni mkazi wa maeneo ya huku Rock City. Kwa kweli mimi nimejiandaa tu kawaida kwenda kuangalia huo uzinduzi unakuwaje na mambo mengine yatakayoendelea.
Okay, bana mimi nimekusoma. Mimi mwisho nataka uniambie kwamba waambie raia ambao wanatusikiliza sasa hivi na kututazama, una nini cha kuambia? Nazungumzia wa Masasi na viunga vyake moja kwa moja.
Africa is my land, my home, my mother, where greatness is born, where the first man learned how to hunt and gather, use sticks and stones to separate meat from the bones, where the first fire sparked,
Mimi nawaambia raia wa Masasi na viunga vyake moja kwa moja, hiyo tarehe 6 waje wahudhurie kwenye huo uzinduzi, basi waje kuna nini kujumuika nao waone hali inakuwaje.
La mwisho nataka uniambie, sema Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
where Bibi taught the young girls how to preserve food without a refrigerator, learned how to use cow dung and the sun rays as electricity generator, where leaves and roots aren't just used for food, but cure and remedies.
Masasi Festival Rock 16.
Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
Africa heals the body and soul through her hospitality.
Masasi Rock Festival 2016 tukutane kileleni.
She feeds all the children of the earth with so much more than maize and flour.
2019 tukutane kileleni. Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
But with love and humility, she opens her gates to endless possibilities.
Masasi Rock Festival 2019 tukutane kileleni.
She nourishes my soul with richness stored deep within her core.
Hivyo nimemaliza design hapo. Shukrani blaza.
She melts me with the fire of her love, which her lover pours. Where Kilimanjaro stands.